Dozen Selection.
Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Evans Letu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now, au sio? Eh? Story ya kwanza leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikukumbusha kuna kolabo kubwa kati ya Young Dar es Salaam pamoja na brothers wake wawili Mr Blue pamoja na J Mo, au sio? Eh? Ndio kolabo ambayo sasa hii ina trend sasa hivi kwenye airwaves za Tanzania, lakini back in the days ni kwamba Young Dee ametumia muda mrefu sana kuwa kule nchini Marekani na watu walikuwa wanataka kujua kwamba reason kwa nini alienda Marekani na kitu ambacho amekuja nacho kutoka Marekani. So alikuwa na hang na superstars kibao, watu walitegemea kolabo yake ya kwanza ambayo itadondoka itakuwa ni Unyamwezini. So Young Dee amenyosha maelezo kudai kwamba kule nchini Marekani alichukuliwa na kinywaji kimoja ambacho hakukitaja jina by the way, walimchukua muda wote huo ili akae na kile kinywaji na waandaaji wa kile kinywaji aweze kukizungumzia vizuri. Hiyo inakuwa ni story moja tofauti pamoja na endorsements ambazo wanapewa wasanii wa Bongo kuhusiana na products za vinywaji. Hawachukuliwi kupelekwa chimbo, kukaa na kile kinywaji, kuzoea mazingira na nini ili aweze kukizoea. So wale mashabiki wa Young Dar es Salaam walikuwa wanasubiria jibu heavy kwamba bana, Young Dee amerudi na nini kule nchini Marekani. Amerudi na statement ya kusema kwamba kuna kinywaji ambacho kilimchukua kimetamani kumendorse, kwa alikuwa anazoea mazingira ili akija Bongo aweze kukizoea. Kwa hiyo zile issue za collabo na nini na nini, tutamtafuta Young Dee atunyoshe maelezo kwamba is it enough kwenda kufanya mchongo huu wa kinywaji tu na kupata kolabo nyingine yote. Hiyo ni story moja kubwa sasa hivi. Mashabiki wame comments kwenye page ya Young Dee wakitaka jamaa anyoshe maelezo zaidi kwamba ni kweli kinywaji pekee ndio kimempeleka Marekani na kukaa. That's it. Story ya pili leo hii kupitia DsInTheMorning, juzi Tommy Flavour ametambulishwa kwamba ni moja kati ya memba wa Kings Music chini ya Alikiba, wakati wadau pia wakiwa wanadai kwamba Kings Music imekuwa inasuasua sana, release zinakuwa zina delay, lakini release zinatoka hazina competition kulingana na crews nyingine ambazo zinafanya muziki Afrika Mashariki pamoja na Tanzania, wakati wanatumia pia brand ya Alikiba. Comment yangu nataka nijue kwamba kukua kwa makundi mbalimbali hapa nchini Tanzania anaweza kuleta mabadiliko. Labda tumeona Alikiba ni msanii mkubwa Afrika Mashariki na kuna mishemishe nyingine kibao ambazo huwa anazifanya, lakini kuwepo kwa Tommy Flavour kuchukuliwa kwenda pale Kings Music, wengi wametabiri kwamba inawezekana akaenda kuwa kipaji kama walivyofanya watu wengine, lakini wengine wana believe kwamba Kings Music ni sehemu nzuri kwa sababu pale ni rich of melodies, watu wanatunga, na kama boss Alikiba mwenyewe alisema jamani, mbaya sana kutunga na michongo mingine kibao. Kama ulikuwa hujajua profile kidogo kuhusiana na Tommy Flavour, alishawahi kufanya kazi na Vanessamdee, alishawahi kufanya kazi pia karibu kabisa na Mimi Mars. Ni mwandishi mzuri lakini pia ni mtunzi wa mashairi. Kwenda kwake Kings Music, nidondoshe comments afu niambie what you think. Still bado tupo kwenye DsInTheMorning, stories zote ambazo zimetrending wiki iliyopita mpaka leo Jumatatu. Ndo kazi yangu kukukusanyia na kukwambia ipi ambayo ilishika headline na kutembea sana, au sio? Eh? Kumekuwa kuna utaratibu wa kutumia wanyama mbalimbali kwenye kushoot videos. Wiki iliyopita tumeona videos nyingi zimekuwa release duniani, lakini kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, Lil Pump mbali na michongo yake mingine kibao, kuna video moja ambayo imeonekana inatembea kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamtumia nyoka kwenye video yake. So lengo lilikuwa ni kupata angle akiwa na nyoka anafanya shooting na nini, so unafahamu zile sema set hiyo ilikuwa imeharibika baada ya nyoka yule kumng'ata mkono Lil Pump. Ambacho alikiongea Lil Pump baada ya kung'atwa na nyoka nimekukusanyia kupitia DsInTheMorning. So be careful kama wewe ni artist ama ni mtu ambaye unafanya sanaa, kutumia wanyama pia uangalie na mood ya wanyama wenyewe. Huyu nyoka kidogo amtoe roho Lil Pump. Check it.
Look at my hand, bro. That nigga bit the fuck out of me, cuz. Yo, I just got bit by a snake, nigga. I got bit by a snake. Hey.
Kwa miaka kadhaa kwenye ulimwengu wa hip hop duniani, Kanye West amekuwa anashika headlines all the time kwamba ni mtu ambaye ni genius, anafikiria sana. Lakini nikukumbusha sentence moja ya mtu mmoja anaitwa Designer ambaye alikuwa signed na Kanye West Good Music. Alishawahi kusema Kanye West ni mtu mmoja mjinga tu. Watu wanamchukulia kwamba ana akili sana, lakini hana akili yoyote kwa sababu alishindwa kumtengenezea mazingira ya Mr. Panda kuendelea kufanya release na kuwa mkubwa duniani. So Kanye West ameokoka sasa hivi na Kim Kardashian alikuja front kwenye media na kudai kwamba Kanye West amekuwa ni mtu ambaye yuko careful na family na ameongeza umakini sana kwenye maamuzi yake ambayo anafanya juu ya familia yake, au sio eh? Kikubwa ambacho ukijui ni kwamba Kanye West sasa hivi amesema anataka kubadilisha jina lake kutoka Kanye West wa Good Music na kuwa mtu mwingine tofauti ambaye atatumia jina la The Greatest Christian Genius Billionaire, au sio eh? Ambao ndo anataka kulitumia hilo jina Mr. Kanye West.
Unaamini kwamba ni Mkristo ambaye ni bilionea zaidi? That is Kanye West. Kanye West alipata na hasira baada ya juzi kati akiwa kwenye mahojiano na kituo kimoja cha TV kusema kwamba akiwa rais wa Marekani anaweza kubadilisha 1 2 3, na watu walicheka kiasi kwamba akabind kwamba vipi mnacheka, muamini kwamba mimi naweza kuwa rais wa Marekani na nini. Movement ya Kanye West bado inahesabika kwamba ni movement ambayo imesucceed zaidi baada ya kuturn up kutoka kwenye rap game kwenda kwenye gospel na still bado ana make. Hiyo ni moja kati ya mchongo mmoja mkubwa sana, au sio? Story nyingine kubwa ni kuhusiana na Trevor Noah, comedian kutoka Afrika ambaye ameweza kujaza ukumbi mkubwa sana ambao unaingia watu 200,000 kule nchini Marekani. Amepata succeed hii baada ya kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram sold out ya tiketi zote 200,000 na ushare, au sio? Jamaa anaingia kwenye historia ya South Africa wa kwanza kwenda kule nchini Marekani na kufanya wonders, wakati wakina Kevin Hart na watu wengine kibao wapo. So big shout out sana kwa comedian wote wa Tanzania, mnaweza kuiga pia msingi ambao ametumia Trevor Noah kuendelea kusucceed zaidi. Bongo kulikuwa kuna comedian mbalimbali ambao wanafanya stand up comedy, lakini imekuwa kama haina nguvu sana. Did you believe kwamba sasa hii comedy inaweza kufanya vizuri tena Bongo Tanzania? I don't know, unaweza kuniachia comment yako na nini ambacho nataka kukifanya. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye account ya Instagram Dozen Selection. Mimi ni Vance 2 kwenye Instagram ya 211. Stay tuned.